Haleluya. Tunataka tujifunze kitu kimoja. Unajua siku zote naamini mimi katika kujifunza ndipo palipo na uzima, katika kujifunza ndipo palipo na majibu, kwa sababu ya mtu anajifunza. Anayejifunza siku zote huwa ni mtu anayefaulu sana, kwa sababu ni mtu anajifunza kila siku. Au anayesikiliza kila siku ni mtu ambaye anayejifunza kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna wimbo waga napenda kuimba, waga nasema Yesu nifundishe ili nijue hata kuomba, nijue hata kuimba, nijue hata kuhubiri, nijue hata kufanya kazi. Kila kitu Mungu akufanyaje? Akufundishe. Akikufundisha mambo yote yanakaa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutajifunza somo linasema shinda mawazo ya adui yako. Shinda mawazo ya adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mimi nilikuwaga napenda sana kuomba. Nilikuwaga najua mambo yote ni kuomba tu. Kumbe unatakiwa ujifunze. Ukishajifunza basi kumbe kuna vitu vingi utavijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kwenye kujifunza kwanza utakuwa na akili. Na mtu mwenye akili ndiye anayependa kujifunza. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu mwenye akili ndiye anayefaulu. Uongo kweli jamani? Si ndio eh? Sasa katika hili somo linasema shinda mawazo ya nani? Ya adui yako. Kushinda mawazo ya adui, unaweza kujiuliza mawazo ya adui yangu nitayashinda kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kushinda vita kama ndani yako adui bado anafanya kazi. Huwezi ukafanya kazi yoyote ukafanikiwa kwa kiwango kama adui bado anafanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maandiko yanasema hivi, ukisoma kile kitabu cha nani? Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 10 mstari wa 3 anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilicho inuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii nani? Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo mstari wa 5 anasema tukiangusha mawazo na kila kinacho inuka na kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Maana yake juu ya kile unachokiamini, juu ya kile unachokiamini. Kama unaamini neno la Mungu, kuna kitu ambacho kinaweza kikainuka juu ya neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaamini Yesu ana uwezo wa kufanya, lakini kina kitu kinaweza kikainuka kwa ajili ya kile unachokiamini. Lakini anasema tukiangusha mawazo na kila kinachojiinua juu ya elimu ya nani? Ya Mungu. Yaani kinachoinuka juu ya maneno yako, kinachoinuka juu ya imani yako, lazima hicho kifanyaje? Kiangushwe. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Maana yake hakuna mwingine aliye juu. Amen. Sasa ili tuweze kufaulu, hapa anazungumzia habari ya mawazo. Unatakiwa uyashinde mawazo ya adui yako ndani yako. Ukiyashinda mawazo ya adui yako ndani yako, ni rahisi kushinda mawazo ya adui aliyoko nje. Kuna watu wazima wananielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiyashinda mawazo ya adui ndani yako, ukiyashinda mawazo ya shetani ndani yako, ni rahisi sana kuyashinda mawazo ya adui aliyeko nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikwambie, kuna wakati Mungu anaweza akawa anatafuta nafasi ama njia ya kuweza kukutumia, lakini anachotaka Mungu umshinde kwanza adui aliyeko ndani yako ili apate nafasi ya kukutumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna wakati wa kipindi kile ni mimi nimeokoka, Mungu akaniambia ninatakiwa nifanyaje? Ninatakiwa nisamehe. Ninatakiwa nisamehe ili Mungu afanye kazi na mimi. Lakini nilikuwa na kitu hicho kimoja kwamba mimi nilikuwa siwezi kusamehe. Huo ndio ukweli. Nilikuwa siwezi. Lakini hicho kitu kimenitesa kwa muda mrefu kwa sababu nilikuwa siwezi kusamehe. Na kila nilichokuwa nakiomba kilikuwa hakitokei kwa sababu adui tayari alikuwa ameshamaliza kunimiliki. Yaani mawazo ya adui yalikuwa yamenitawala ndani yangu. Nilikuwa siwezi kusamehe. Lakini ile siku nikashinda yule adui yangu kwamba kumbe huyu adui ndiye anayenitesa mimi. Toka hiyo siku ile roho iliponiondoka, basi sikuweza kuhangaika tena. Nilikuwa nikiomba, Mungu anasema sasa nafanya kazi na wewe. Ukiomba na majibu yako yanakuja, ukiomba na majibu yako yanakuja, ukiomba na majibu yako yanakuja, ukiomba na majibu yako yanakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tayari ndani yangu nilimshinda yule adui, nikaanza kuachilia. Nilivyoanza kuachilia, nikaanza kumuona Mungu akinitumia. Nikaanza kumuona Mungu akijifunua, hata kwa kumjua mtu, hata kwa kumsoma mtu, unaanza kumuelewa. Anawaza nini, unaweza ukamwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tayari adui aliyeko ndani yako wewe umeshamfanyaje? Umeshamshinda. Na ili ushinde kuna maadui aina mbili tu. Kuna adui wa ndani na adui wa wapi? Wa nje. Sasa adui wa nje hawa huwaga ni wengi, lakini adui wa ndani ni mmoja tu. Ukimshinda wa ndani ni rahisi kumshinda wa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sio ngapi wananielewa? Lazima ushinde mawazo ya adui ndani yako mabaya, uyashinde. Ukiyashinda mawazo ya adui ndani yako ukayashinda, ni rahisi sana kushinda katika ulimwengu huu. Ndio maana mtu anaweza asikupoteze katika ulimwengu huu kwa sababu tayari ulishamshinda katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulishamshinda katika ulimwengu wa nini? Shinda katika ulimwengu wa roho. Anakujua huyu sio level yangu, huyu sio wa kawaida, huyu achana naye. Na kweli atakuacha kwa sababu sio saizi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua roho akiwa ndani yako wewe unayo alama. Roho akiwa ndani yako wewe unayo alama. Yaani hauhitaji kutambulishwa na mtu yoyote, bali yule roho aliyeko ndani yako ndiye anayekutambulisha kwa kila chochote kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tayari yule roho anayefanya kazi ndani yako anakujua ulivyo na hawa wanakujua jinsi walivyo. Ndio maana mtu akiokoka akifika sehemu watajua kabisa huyu jamaa kaja, lazima wanyamaze. Uongee wewe kwanza, ukishamaliza ukiondoka ndipo watakapoanza kusema. Ila wewe umeshafanyaje? Umeshaondoka. Kwa nini wananyamaza? Wanamjua huyo Mungu aliyemo ndani yako, kwamba huyu ndani Mungu aliyemo ndani ya huyu mtu sio wa kawaida. Huyu Mungu aliye ndani ya huyu mtu sio muongo. Huyu Mungu wa huyu jamaa aliyemo ndani humu sio tapeli. Yaani wanakujua wewe hauko kwenye level zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nakupa fundisho hili kwa sababu nimeshawahi kuzungumza mara nyingi nikasema wokovu ni wa mtu mmoja. Ili Mungu atende lazima aweze kusimama mtu mmoja ili aweze kuleta mabadiliko katika maisha ya watu au katika maisha yake au katika maisha ya familia yake. Anaweza akaleta mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu akaamua kusimama mwenyewe. Anasema mpingeni nani? Shetani. Mpingeni shetani naye atawafanyaje? Atawakimbia. Mkaribieni Mungu naye atawa. Adui anaanzia kupingwa ndani ya mawazo ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ukisema mimi sitaki kuabudu miungu, kweli hutaki kuabudu miungu, unampinga ndani yako. Na shetani huwaga anaongea ndani ya kichwa cha mtu, anaongea. Unaweza ukahubiriwa, unaweza ukaombewa, lakini akaanza kuongea ndani ya kichwa cha mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeambiwa hii imekwisha. Umeambiwa hiki ulichokiomba kitakuwa sawa sawa, wala haliko litakaloshindikana. Lakini shetani naye anahubiri, anasema hivi tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amna, shetani atakwambia hapana, aidha kuna mganga mahali fulani, au kamuulize sehemu mtu fulani, kwa sababu tayari adui yako anakuzungusha, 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 anakuzungusha. Amina. Hivi kifo unaweza ukakikimbia? Tatizo unaweza ukalikimbia? Tatizo huwezi ukalikimbia. Tatizo ndo linatakiwa likukimbie wewe. Wewe tatizo linatakiwa likujue kwamba wewe sio wa kawaida. Usimame kwa sababu wewe sio wa kawaida. Tatizo lijue huyu sio wa kawaida, hapa sio mahali pangu. Likijua hapa sio mahali pangu, tatizo litaondoka. Haleluya. Tatizo litafanyaje? Tatizo litaondoka. Tatizo ukiliogopa, tatizo utaendelea kulala nalo kila siku. Utaendelea kulifunika shuka kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini usipoliogopa tatizo, tatizo ni rahisi sana kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mshinde adui yako. Adui yako anaweza akakudanganya. Yaani kichwa huwaga anacheza na kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anapofanya kazi yake huwaga anaanza kufanya kichwa. Ndio maana unaona ukimwangalia Gideoni. Gideoni alikuwaga anajiona yeye maskini. Yaani adui anamwambia yeye ni maskini. Na ubongo wake ulikuwa umekubali kabisa yeye ni nani? Ni maskini. Lakini Mungu alikuwa akipambana na kichwa chake kumwambia, wewe sio maskini. Wewe ni shujaa, wewe ni bosi mkubwa. Mungu alikuwa anataka kichwa chake kikubali kupokea, mawazo yake yakubali kumpokea Mungu, ili Mungu akae ndani yake, aondoe mawazo ya umaskini ndani yake. Akiondoa mawazo ya umaskini ndani yake, Mungu mwenye njia, Mungu mwenye nafasi atafanya nafasi, Mungu mwenye nafasi atafanya nafasi, Mungu mwenye njia atafanya njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Atafanya nini? Atafanya njia. Yaani mpaka Mungu umpokee. Unasikia, unajua kama mtu hajakupokea bado unaona kabisa huyu hajanipokea. Hata ukimwambia kwamba naenda utanifuata, anaweza asikufate. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa? Sikiliza nikwambie, tunafunguliwa sisi kwa bei poa kabisa. Mwambie tunafunguliwa kwa bei poa kabisa. Yaani kumjua tu na kumuelewa tu, basi sisi tunafunguliwa. Amen. Sisi tunafanyaje? Sisi tunafunguliwa. Adui anayefanya kazi kwenye kichwa ni mbaya sana. Amen. Anayefanya kazi kwenye kichwa ni mbaya sana. Sikiliza, mimi nilikuwa nikiteseka na yale mambo, lakini nikaja nikamshukuru Mungu kwa sababu aliweza kunisaidia. Tulifundishwa, lakini Mungu alinisaidia. Alinisaidia kwa sababu gani? Mimi nilikuwa kwanza mwepesi wa kuweza kuumizwa na watu. Ukinisema mimi mwepesi sana wa kuumizwa na watu, ni mwepesi sana, naweza nikakasirika, naweza nikazira hata kufanya hicho ambacho nilikuwa nakifanya, nikazira, nikaacha, kasirika, nikaacha. Ni kwa sababu ya yule adui aliyekuwa akifanya kazi ndani yangu, ananihubiria ujinga. Lakini ule ujinga nilipokuja kuushinda, nikasema wewe adui hutanifanyia chochote tena, mimi nitaendelea kukisimamia kile nilichokiamua. Lazima Mungu atukuzwe, lazima Mungu ainuliwe juu ya kile ninachokisimamia. Kwa hiyo hata kama wakisema ni jambo gani, ni nini, mimi nitaendelea kukisimamia kile ambacho nimeamua kukisimamia, kwa sababu Mungu anataka nikisimamie hicho. Halo? Sikiliza ndugu yangu. Kibali huwa kina nini? Kibali huwa kina vita. Na shetani anaweza kuhubiri juu ya wokovu ule ulionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Adui anaweza kuhubiri juu ya wokovu ule ulionao. Anaweza akakwambia hapa hauwezi. Hapa hauwe. Nilikuwaga nahubiri kule Dar es Salaam. Wakati naanza kuhubiri, nilikuwa nahubiri kwenye kajumba kadogo dogo tu, kabayabaya tu, ka tenti fulani hivi. Mle wakikaa watu labda 10 au 12 hivi. Lakini wakati naanza nilisikia sauti ya kwamba nitoke niende kwenye uwazi kama hapo.
Lakini kukawa na viti kama hivi. Shetani akawa ananihubiria. Ananiambia, hebu angalia na watu wale wanakupita, wale wanakupita. Halafu huku unaimba, huku unahubiri, hamna hata mtu mmoja. Hamna, Mungu wako hawezi kukusaidia. Na kweli anachokihubiri mimi sioni watu. Kuna viti viko hapo. Wewe utasemaje? Mpingeni shetani naye atawafanyaje? Mkaribie Mungu naye atawafanyaje? Mimi nilizidi kumkaribia Mungu na kuendelea kumpinga shetani ndani ya akili zangu. Nikaendelea kumpinga yule adui. Lakini kwa kadri ninavyoendelea kumpinga, wengine mpaka walikuwa wananihurumia. Akija akiangalia yule mama yule uwaga rafiki yangu sana. Hem, simama mama. Wapungie mkono kidogo. Yule pale alikuwaga akija akiniangalia ninahubiria nini viti. Akifika anasikitika hivi. Eti na leo unasikitika? Leo hasikitiki. Lakini mimi nilikuwa namwambia, unachokiona wewe ni tofauti na kile ninachokiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshinda nani? Shetani kwenye kichwa. Nikasema Mungu aliyenituma ni mkuu sana. Mungu ninayemhubiria ni mkuu sana. Labda ningejua mama yangu na baba yangu kwamba kwenye tumbo la mama yangu niliumbwa umbwaje, labda hapo ningenyoosha mikono, lakini nikiwauliza hata wao hawajui. Kwa hiyo nitaendelea kumuinua nani? Nitaendelea kumuinua Mungu aliye juu. Mungu alipoona kwamba kumbe haka kajamaa, kumbe haka kako sawa sawa. Hebu shangaa jinsi ilivyokuja. Mimi sikuwajua watu wametoka wapi. Hatujapiga injili toka hii miaka tumefanya kule. Baba alipokuja ndo tumekuja kufanya mkutano kwa ajili ya kutangaza huduma. Lakini tulikuwaga watu wanakuja tu, wanakuja tu, hatujajua wanatokeaga wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kwa sababu ya adui yule ukimshinda. Sasa najiuliza, je, yule adui angenilegeza? Si ningeenda hata kukata mkaa kule wapi wanasemaga wapi wapi kule Bagamoyo. Uongo kweli jamani? Ningeenda kwa sababu angeniambia bwana yeye achana na hii habari, hii habari hamna lolote, nenda kakate mkaa kule, mkaa wanauza hela nyingi. Ningeenda kukata mkaa. Amen. Lakini nikamshinda nani? Nikamshinda yule adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa sikia maneno, hawa wanahangaika kutafuta sadaka. Angalia katenti tenti kabaya baya kale. Lakini mimi yale yalikuwa kama maji, mimi yalikuwa kama sabuni, yale yalikuwa kama mawe ya kujengea. Yaani siumii, sifedheheki moyoni, ila nasema aliye juu ni mwaminifu, yeye atawajibu. Na kweli Mungu ameendelea kuwajibu. Na wewe nataka nikwambie, hebu naomba Mungu wako awajibu. Waongee mengi lakini Mungu wako awajibu. Umkatalie aliyeko ndani yako kwamba wewe hutanifanya chochote, wewe hutanipeleka mahali popote, umkatalie ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi, vita vyatoka wapi? Vita vyatoka wapi? Si umo umo ndani yenu, ndani yenu, ndani ya viungo vyenu vinavyowasha tamaa ya ugomvi, vita, nini, umo umo. Ni kwa sababu gani? Anayejua mioyo ya watu ni Mungu, na anayetoa majibu ni nani? Sikiliza rafiki yangu nikwambie, ukitaka kuinuliwa na ukitaka Mungu akutendee yaliyo makuu, na ukitaka Mungu akutendee yaliyo makuu, wewe kubali kupigwa, wewe fanya kazi yako, wewe fanya mambo yako, wewe usihangaike nao, wewe hangaika na nani? Wewe hangaika na Mungu. Yaani wewe unapopigwa ndivyo wanavyozidi kukwambia, haya endelea kuinuliwa, haya endelea kuinuliwa, haya endelea kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Waga nawaambia, unaponisema mimi halafu mwenzako ninakula na nashiba, nani anapata tabu? Halo? Eti wewe unayeniona mimi unanisema mimi halafu naendelea kula na shiba, nani anapata tabu? Si huyu anayenisema ndo anapata tabu, si ndio? Haya, unaniombea nife. Kuna wengine wanapendaka kuomba kufa. Sifi kama hauko sawa sawa na Mungu. Nitakufa kama uko sawa sawa na Mungu. Haleluya. Sifi, nitakufa kama niko nimemkosea Mungu, siko sawa sawa na Mungu, ndipo nitakapokufa. Lakini sio Unajua kumuua mtu sio kizembe. Sikiza nikwambie. Kumuua mtu sio kizembe. Kuna maombi mengine ya kujiumiza. Unatakiwa kwanza ujitathmini wewe mwenyewe. Sisi tukitaka kukuhamisha ni dakika moja tu na kuhamisha. Nikitaka kukuondoa mahali ni dakika moja nafanyaje? Na kuondoa. Kwa sababu gani? Baba, nitasema tu baba, yamekuwa mateso sasa. Hili ni mzigo, hili limekuwa lizito. Sasa inakuwaje? Na wewe ulisema kwamba hili tatizo, hili jaribu haliwezi kunigarikisha. Sasa Mungu sasa angalia, nitapigana ngumi sasa. Dakika moja utaona umeshaondolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Kaini, si ndio? Huyu Kaini Mungu alimwambia hivi. Mungu alimwambia hivi. Alimwambia kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uifanyaje? Uishinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamuonya juu ya mawazo. Mungu alikuwa anamuonya juu ya mawazo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kilichotakiwa yeye alitakiwa kumkaribia Mungu wala sio kumkaribia yule nani? Yule adui. Ukimkaribia adui tayari Mungu mlango wa kuweza kuinuliwa, mlango wa kuweza kuwa na amani unaweza ukapotea, ukafungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukafungwa, lakini kumbe tunapomkaribia Mungu tukayafanya mapenzi ya nani? Ya Mungu, na Mungu anaweza akafanya kazi pamoja na sisi. Mungu kila mmoja anampenda na kila mmoja anataka ainuliwe na kila mmoja anataka awe na maisha mazuri na kila mmoja anamtaka Mungu awe na amani na kila mmoja Mungu anataka, yani kila mmoja atembee yuko vizuri, anameremeta vizuri. Lakini ni lazima tuweze kuyashinda mawazo ya adui yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanaelewa? Mwambie mwenzako kubali kuanza upya. Anasemaje? Mwambie kubali kuanza upya. Mimi pakuwa, unajua mimi na akili. Mimi na nini? Ukimwona mtu anakupiga piga sana, unamwambia nakuhurumia rafiki yangu kwa sababu utakuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa nani? Utakuwa maskini. Ukipenda kumpiga piga mwenzako, unamwona labda anainuliwa inuliwa, unapenda kumpiga piga, yani utaendelea kushuka chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Unashuka wapi? Chini. Kwa sababu Mungu anasifiwa. Sema Mungu anasifiwa. Na atasifiwa na nani kama wewe hujabarikiwa? Na atasifiwa na nani kama wewe hujaponywa? Na atasifiwa na nani kama wewe hujainuliwa? Wewe watu wanakuona huko vile vile tu, matatizo ni yale yale tu, shida za kila siku ni zile zile tu, mabadiliko hawayaoni. Mungu wako atasifiwa? Anasifiwa Mungu ndani yako kwa sababu tayari wanamuona kabisa matendo yako yamebadilika, mambo yako yamebadilika, maisha yako yamebadilika. Ndio maana Mungu anasifiwa, ndio maana Mungu anasikilizwa, ndio maana Mungu anainuliwa, ndio maana Mungu anatukuzwa, kwa sababu wewe mwenyewe uko wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa najiuliza kwamba hivi kweli Mungu huaga yupo, anafanya kazi kweli? Lakini baada ya kuja kukanyaga kwenye madhabahu hii, mimi ndipo nilipokuja kujua kwamba aha, kumbe Mungu kweli huaga yupo. Ndo nikajua kwamba alisema mimi ni hai na nyinyi mtakuwa. Ndo nikaanza kuona uhai wake. Lakini niliuona uhai wake kutokana na mafundisho. Nini? Mafundisho. Unajua kuomba tu haitoshi. Kuomba tu haifanyaje? Haitoshi. Na kuna vitu vingine vya kukaririshwa. Mfano kama kule kwetu, kule Dar es Salaam, utakuta kanisa linaomba sasa tunaua, unamuua nani rafiki yangu? Wewe mwelewe kwanza Mungu. Ukishamjua kwanza Mungu, haya unayoyatafuta wewe. Si hawa tunawatafuta? Hawa kwanza sisi tunawatafuta. Uongo kweli jamani? Tukibarikiwa waanze kuteseka kwa ajili ya baraka zetu. Wangapi wananielewa? Ukiyashinda mawazo yako, ukiyashinda mawazo yako, ni rahisi kumshinda adui huku aliyoko nje. Ndio maana ukishinda mawazo yako, ukiona kwamba umesimama na shetani akakujua, Umesimama. Ni rahisi sana utaona kuna watu wengine wanasimamishwa kwa ajili ya kuibomoa imani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawa watakaosimamishwa kwa ajili ya kuibomoa imani yako, ndio maana utajikuta watu walio karibu wanaweza wakasababisha kuibomoa imani yako, kuishusha imani yako, kwa sababu tayari rohoni alishakushindwa. Sasa akikufuata huku na kwenyewe ukikutwa huko sawa sawa, wewe amua kunyoosha sawa sawa kwamba nimeamua kuokoka, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kumfuata Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo aliye juu atawadhibitishia haya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mshangilie Yesu Kristo. Amena. Kwa hiyo ukiyashinda mawazo yako, kwa sababu hiki ninachokuhubiri mimi siku ya leo, kuna adui naye anahubiri. Uongo kweli jamani? Naye anafanyaje? Anahubiri. Yaani kwenye kichwa anahubiri. Hata sisi tukiwaga tunahubiriwa. Mimi kuna siku moja hicho kilichonishinda nawaambia, ilikuwaga nikusamehe tu. Kweli nimempokea Yesu. Nilikuwa na furaha sana hiyo siku. Nakumbuka kulikuwa na maombi gani hiyo siku? Tuliomba nikasikia moyo wangu kabisa. Kulikuwa na maombi ya kupokea kazi. Na mimi nilikuwa natamani sana kupokea nini? Fanya kazi. Nilikuwa kila mahali nikitafuta kazi sipati. Kweli nimetoka nje, kuna mtu nilimwambia, nikamwambia sasa mimi leo nimepokea nini? Kazi kabisa. Na mimi naisikia nini? Kazi. Lakini sikujua, kwa sababu mimi nilikuwa namuomba Mungu anipe kazi, yani niwe naendesha tu marori, naenda wapi, narudi, naenda wapi, narudi. Hiyo ndio ilikuwa ombi langu. Na kweli nikaipata hiyo kazi. Nimetoka nje hapo, napigiwa simu naambiwa bana yeye, unatakiwa sasa twende wapi? Rwanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaendaje Rwanda? Nikasema Mungu, tena nikamshukuru Mungu, nikasema Mungu wa mbinguni, kweli wewe Mungu ni mwema, tena wewe ni mwaminifu. Nikamshukuru sana Mungu aisee. Nikamwambia mke wangu sasa hebu niandalie nguo zangu. Nikamwambia niandalie nguo zangu. Yaani mimi kuna safari tayari. Zile nguo ameziandaa. Wakati anaziandaa, nafika nyumbani, napigiwa simu, naambiwa hivi, baba, kuna mgonjwa ulimwombeaga. Ehe. Unatakiwa, amesema yani toka umemwambia hiyo siku, kwa kweli aliona huyo Mungu ni wa ajabu sana, kwa sababu ameshatembea sehemu mbali mbali, manabii wengi wenye nguo nyeupe ambao hawaguswi, wanaguswa kwa karatasi, lakini anataka akuone. Sema anataka nione hivi, anataka nione mimi, anione, si ameshampokea Mungu? Yaani nilikuwa na kajeuri jeuri ka ajabu ajabu, si ameshampokea Mungu, anione wa nini? Mwambie kama anataka kuombewa tena apige simu aombewe. Mimi naenda kazini. Eti wewe utaenda wapi? Kuna kazi tayari, halafu na kule unaambiwa uende. Wapi unaenda? Bwana Yesu asifiwe sana. Wapi unaenda? Naenda kwenye kazi eh? Unaenda kwenye hela. Au unasemaje? Nyumbani hamna chakula, umepata kazi. Alafu uko unaambiwa habari uliniombea, nataka nikuone. Wewe unaenda wapi? Jamani, kwa kazi kwenye hela. Nikasema huyu yani niende kule nikamuone tu kumuona. Hapana, hapana. Mimi naenda wapi? Lakini Mungu ni mzuri. Sema Yesu ni mzuri. La kwake lazima lifanikiwe. Nikajikuta lile daraja amelikata, ameniharibia. Inafika saa 3 napigiwa simu naambiwa sasa kuna gari moja si imeanguka Mbeya, si wapi, Songea kule. Inatakiwa tuende kule. Kwa hiyo wewe ungoje usubiri. Nikasema Mungu, ningoje. Nikaanza kawaida ya mwanadamu kunungunika. Mungu alinisaidia na wewe Mungu akusaidie. Ushinde mawazo ya adui yako. Halo? Nikasema Mungu, nikanungunika sana, nikanungunika sana. Wale kutengeneza gari haikuwa siku 2, haikuwa siku 3, haikuwa siku 4. Halafu na familia inakusubiri ulishe chakula. Halafu kila mahali ukienda kutafuta kazi hamna anayekupa kazi. Mimi nilikuwa naenda mpaka kwenye vibarua vya ujenzi hivi. Yaani namwambia nipeni hata 3,000. Yaani nishinde napiga kazi kweli kweli. Sipati. Nikasema kipindi hiki nitanyooka.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa uzuri wa Mungu nikaja nikatembea na mtu mmoja, nilipita sijui barabara hii, nikapandishia pandishia pale. Huyo mtu nilisumbuka naye ndani ya siku mbili. Ya tatu tulikuwa tukitembea naye. Akaniambiaje, unajua bwana, kuna mtu mmoja nilitembeaga naye Geita. Huyo mtu yani kumbe bwana alikuwaga mtumishi wa Mungu bwana. Yani kazi ameikimbia. Yani hatukupata kazi mahali popote. Sasa nikajikuta mbona nimeanza kuchoka, nikajikuta yani mwili ukaishiwa nguvu wote. Anaongea anaenda. Kilichokuja kutokea anageuka. Ananiona niko kule. Vipi? Au ni wewe ni wale wale? Kumbe mimi ile sauti ndo nilikuwa nakumbuka kwamba kuna mahali nimekataa kufanyaje? Kwenda. Toka siku hiyo yule mtu akanitukana akasema, mimi sina laana gani, sina laana gani, akaondoka akaniacha. Nalikumbuka na hilo jiwe liko hapo katikati hapo. Kakaa kwenye lile jiwe. Nikamwambia Mungu, nimekukaribia wewe. Kuanzia sasa sindampa nafasi adui yangu tena. Kile ulichokiamua naomba ukifanye. Nikamwambia wale watu, waambieni nimekubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Waambieni nimefanyaje? Ndugu yangu, nimesema tu nimekubali. Huu muda niliosimama kuhubiri hapa ni mwingi. 360 ikaanguka. Mia ngapi? 360 ikaanguka. Nikasema nini? Nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamshangaa Mungu, nikasema nilikuwa najua kwamba kazi ya Mungu kumbe ni ovyo ovyo. Kumbe iko hivi. Nikasema hapana, nitamtumikia Mungu pasipo nini? Nitamtumikia Mungu pasipo faida. Nitafanya kazi yake, kile alichokiamua nitakifanya. Nikamkaribia Mungu. Nimemkaribia Mungu. Ndio safari ya kuanza kunivuta mimi kunitembeza wapi, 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 wapi. Udereva ukafa. Sasa badala ya kuongoza magari basi nikaanza kuongoza watu. Hebu mshangilie Yesu Kristo aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kile ambacho nikajifunza kumshinda adui, kukijenga kile ambacho anachokijenga Mungu. Kile anachotaka kukijenga Mungu kijenge. Ndio maana huwa nasema hivi, tuko hapa. Tuko hapa. Na tuko hapa, wewe ni mjenzi. Sema mimi ni mjenzi. Mimi ni mjenzi. Nikajifunza kujenga, sio kubomoa. Kufanyaje? Kujenga. Nimeanza kuhubiri injili hii pasipo 11. Mimi naweza nikamsaidia, nikamhudumia mtu hata shilingi 100 hajatoa. Lakini siku moja nikasema kwa nini nawahudumia watu halafu siwaombi chochote? Mungu akaniambia hivi, unapowahudumia hawa watu, wakikuelewa watu wawili, kuna watu watakaobarikiwa zaidi kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo nikajifunza kutokumwangusha mtu, kutokumbomoa mtu, bali kumsimamisha mtu ili aendelee kukua mtu, ili mimi niweze kubarikiwa zaidi. Ndio maana nikawa nina uvumilivu. Nina uvumilivu. Ninaonya, ninaongoza, ninafundisha, ninavumilia, ninapigwa, ninatukanwa, lakini ninavumilia. Ndani ya uvumilivu imo baraka. Ndani ya uvumilivu yamo majibu. Ndio maana usimseme mwenye haki. Unapomsema mwenye haki, ataendelea kuinuliwa mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataendelea kuinuliwa mwenye nini? Mwenye haki. Ukiwa mjenzi, sikiliza, wewe ukiponya mtu mmoja huko, wewe ukamponya mtu mmoja huko, akafurahia uwepo wa pale wewe ulipo, akafurahia uwepo wa kukifanya kile unachokifanya wewe, akafurahia uwepo wa kukiabudu kile unachokiabudu wewe, wewe una milango ambayo imefunguliwa ya baraka za kukutosha sana. Mambo mengine hayahitaji hata maombi mengi. Mambo mengine yanahitaji akili tu na uelewa wa kumuelewa Mungu, tayari unapenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ndiye anayeshughulika na sisi. Mungu ndiye anayeshughulika na nani? Na sisi. Anasema Bwana hufanya kazi na wale wampendao. Si ndio? Bwana hufanya kazi na wale wampendao. Sasa kama tunampenda Mungu, tutayafanya yale ya Mungu.
Lazima tuwainue hawa watu, lazima tuwafufue hawa watu, na ndani ya kuwafufua hawa watu Mungu na sisi ataendelea kufufua maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie mwenzako, leo anza upya. Leo anza upya. Hata kama nikiwa nakuja kanisani, sitafurahia kuja mwenyewe. Lazima nimuite na mwenzangu. Lazima nimwambie ndugu yangu vipi? Hata kama amekata tamaa nitamwambia inuka. Umeanguka lakini kuna kuinuka tena. Lazima umuinue, ainuke, asimame, amtukuze Mungu aliye juu. Hiyo ni baraka yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nimemwona Mungu katika kuishi huko. Sikiliza nikwambie, mimi nimemwona Mungu katika kuishi hivyo. Namhudumia mtu bure, namfufua mtu bure, sitegemei kitu kwake. Lakini Mungu atafanya pale pasipo na njia, yeye atanifanyia njia. Pasipo na nafasi, yeye atanifanyia nini? Atanifanyia nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sikiliza, mimi anaweza akaja mtu tu akaniambia, baba, kuna kabiashara ka hivi na hivi, napenda ukafanye. Napenda ukafanye. Ehe, sasa wewe utasemaje? Na mimi nasemaga mwanangu haya. Hebu ngoja nikafanye. Lakini nakafanyaje? Baba, mimi nitaisimamia hiyo biashara yako. Mpigie Yesu makofi jamani. Kuna mtu amekuja akaniambia nifuge kuku, nimefuga kuku wengi tu. Na sasa hivi nategemea nipokee kuku wengi tu. Japo wameniibia, nimewambia hao mlioniibia hao mnaniongezea mwendo. Wameniibia kuku wa 600,000 kabisa. Lakini nimewambia mmeniongezea mwendo. Mimi siibiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siibiwi. Na kama siibiwi ataniona mimi naongezeka, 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 naongezeka tu. Mtu anajitoa, fanya jambo. Baba, hiki wewe utakuwa unatoa hiki tu, unatoa hiki. Wewe unaionaje hiyo? Unaionaje? Ulienda kumtafuta mtu? Anahangaika kama cha kwako. Unaenda kumtafuta mtu? Mwambie mwenzako, leo naanza, leo naanza, leo naanza upya. Ndugu yangu leo naanza, mke wangu leo naanza, mume wangu naanza, rafiki yangu naanza. Anza upya. Ukianza upya, yani haijalishi umefanyaje. Leo mimi naanza upya. Sisi tulikosea, mimi nilikosea, lakini nilikubali kuanza upya. Nilipokubali kuanza upya, japo katika kuanza upya kuna maumivu, kuna mateso, lakini kubali kuanza upya. Ukianza upya mambo yatakuwa mapya, kwa sababu tayari umekubali kuanza upya. Halo? Pigia Yesu makofi kama unanielewa. Au tuanze kuvunja. Tuanze kuvunja. Sikiliza, ukianza kuvunja kuna vitu tu unaweza ukavunja pasipo kuelewa. Amen? Pasipo kuelewa. Lakini ukielewa, nikisema na kuvunja, na kuvunja kweli, kwa sababu nakujua ninachokivunja ni kipi. Amen? Unajua huwezi ukasukuma mshale mahali ambapo hapana adui, utamaliza risasi zako bure rafiki yangu. Sukuma mahali palipo na adui. Amina. Ni rungu moja tu tayari anakupisha njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi tunaelewana? Emshangilie Bwana wetu Yesu Kristo aliye juu. Unajua Mungu anapoijua nia yetu, unajua nakwambia haya kwa sababu gani? Nakwambia kwa sababu Baba anatumia gharama kubwa, anatumia gharama kubwa kwa upendo kabisa, kiasi ya kwamba hata hatuwezi kusema kwamba tuweze tukuisupport hiyo gharama kwa ajili ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimuuliza redio naendesha kwa shilingi ngapi, unaweza usielewe, au ukipewa hesabu hiyo akisema tuanze hapa kuchangia redio, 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 tutakimbia hapa mbio. Uongo kweli jamani? Uongo kweli? Lakini anaamua kupambana, kufanya juu chini, kufanya kazi za namna gani ili yote aweze kukupata wewe, kukufungua ufahamu, uelewe, ujue. Ukishajua tayari huwezi kudanganywa, huwezi kupotezwa, huwezi kufanyaje, tayari wewe utakuwa ni mtu mzuri na wewe utasapoti kazi. Ndio maana hatuta balance, hatutafanyaje, hatuta balance, waga hatu balance. Tunasema hii hebu ngoja nisukume hii ikasaidie kazi ya injili.
Inasukumwa ikasaidie kazi ya nini? Inasukumwa ikasaidie kazi ya Injili. Haleluya. Hebu mpigie Yesu makofi. Nikwambie nisikwambie? Nikwambie mimi usije ukasema nalinga, kwa sababu sinaga tabia ya kulinga. Kuna kitu kimoja ninachokuambia. Ninapotembea Mungu waga ananijua. Anajua kabisa yule mwanangu. Maana andiko linasema na jicho la Mungu linatuchungulia, linatuona, maana linatuchunga lile jicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu ambao wanajua kabisa kwamba sasa hivi mimi niko huku lakini nahitaji kurudi. Nahitaji kufanyaje? Nahitaji kurudi. Hujawaambia, hujawafanyaje? Utaona sasa hivi ka M-Pesa kanaingia hapo. Di, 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 di. Niende wapi? Yaani siwezi kukuambia maneno ya kukudanganya mimi, isipokuwa inatakiwa nikuambia maneno ya ukweli. Na huo ukweli uzae ndani yako. Ukizaa ndani yako wewe upate uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi mtu aliyefunguliwa amewekwa huru, amewekwa huru ni mtu anayejua. Mtu anayejua hawezi kutapatapa. Uongo kweli? Uongo kweli? Eti 2 mara 2 ngapi? 2 mara 2? Eh? Muulize mwenzako ni ngapi? Eh? Siku moja nikauliza Dar es Salaam 2 mara 2. 2 mara 2 ni ngapi? Mwingine ananiambia 2, mwingine ananiambia 4. Nikasema sasa hapa mwenye kusaisha atasaishaje sasa? Lakini anayejua 2 mara 2 ni 4, utamuondoa pale? Piga garagaza aondoki. Ndio maana huyu mama ameshuhudia hapa, amesema wakaniombea wakasemaje? Nikawaambia hapana. Wakasema mwacheni huyo. Kwa sababu ukweli anaujua. Mtu anayejua ukweli hawezi akayumbishwa. Mtu anayejua ukweli hawezi akatangatanga kwa sababu anaujua ukweli. Amen. Unajua, fanya ufanyavyo. Fanya ufanya, yatakukuta. Sema yatanikuta. Yaani utake usitake yatakuja. Lakini yakija, maandiko yanasema watashindana lakini hawatafanyaje? Kushindana watajaribu. Sio kwamba hawatajaribu, watafanyaje? Watajaribu, lakini tuwashinde. Tukiwashinda ndio maana Mungu anatukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama mtu hakijui hicho, atalazimika kuanza kuhangaika eti na kupeleka kwa nani na kupeleka kwa, usipeleke maneno kwa watu. Kwanza wengine unawapa faida. Unaenda kumweleza mtu kumbe unampa faida. Unasikia unamweleza huyu limefika kule, unamweleza huyu limefika kule. Lete yote kwa Yesu. Ukiyaleta yote kwa Yesu, yote yatakwisha kwa sababu alimaliza yote. Yote yatafanyaje? Yote yatakwisha. Amen. Yote yatafanyaje? Yote yatakwisha. Unajua kama kungekuwa na vichwa ambavyo viko kama mimi ninavyoelewa mimi, kule mtaani kule wangejua, mngeokoa watu wengi sana kule mtaani.